Wako, tumerarua mioyo yetu, tunaomba msamaha wako Jehova, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Asante Jehova, ni unaweza Yesu. Asante Mungu mkuu, unaweza Jehova. Asante Yesu, ni unatawala Bwana. Jioni leo tunaomba rehema zako Yesu, rehema zako Jehova, rehema zako Baba, rehema zako, rehema zako Mungu mkuu. Jehova, kupitia damu yako sisi tumekombolewa Yesu, ndipo tuko mbele zako jioni leo Yesu. Anza kutukomboa Bwana, anza kutukomboa Jehova. Mpenda, ambia Bwana akakomboe familia yako kupitia damu yake ya dhamana. Ambia Jehova akomboe maisha yako kupitia damu yake ya dhamana. Akomboe wa ndugu zako kupitia damu yake. Akakomboe wazazi wako kupitia damu yake. Kuna watu bado wamebaki katika maisha ya dhambi na hadi siku ya leo. Ambia Jehova akaachilie damu yake ikashuke, ikashuke kwa ajili ya maisha yao. Kuna watu wamefungwa vifungo vya uovu, hawawezi kutoka katika dhambi. Ambia Jehova jioni leo akaachilie damu yake, achilie damu yake. Kuna watu katika familia wamebaki katika tabia, wamebaki katika sheria. Ambia tu Jehova damu yake ya dhamana iweke watu wake katika wazi, iwaweke huru siku ya leo, watambue ukweli, watambue ukweli. Damu ya Yesu iotoe watu katika sheria, iondoe watu katika vifungo, wale waliobaki katika maisha ya ulevi. Ambia tu Jehova damu yake ya dhamana ikatende kazi, damu yake ya dhamana ikatende kazi, damu yake ya dhamana ikafanye kazi, damu yake ya dhamana ikakomboe wengi, ikakomboe wengi, ikakomboe wengi, ikakomboe wengi, ikakomboe wengi kwa jina la Yesu. Oh Jehova, unatosha Yesu. Bwana, tunakuhitaji Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi wako Bwana siku ya leo Jehova, ukombozi wako, ukombozi wako, ukombozi wako jemedari, ukombozi wa damu yako Yesu Kristo, utuweke huru siku ya leo Bwana. Tunaomba Baba utuweke katika neno lako Jehova, damu yako ikatende katika maisha yetu. Asante Mungu mkuu, unaweza Jehova. Asante Jehova, unaweza Yesu. Asante jemedari, unatawala. Asante Mesia, unaweza Jehova. Tunakuhitaji tena Yesu, kwa maana peke yetu hatuwezi. Tunaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako, tunaomba roho yako, tunaomba utawala wako, uguzo wa nguvu zako, uguzo wa nguvu zako, neema yako Baba. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, utusaidie, hatuwezi peke yetu, utusaidie, hatuwezi peke yetu, utusaidie Jehova, utawala wako, roho ya Bwana ndiye tunakuhitaji. Shuka utusaidie jioni leo, shuka utusaidie jioni leo. Achilie uguzo wako Baba, achilie uguzo wako Yesu, achilie uguzo wako, achilie uguzo wako, achilie uguzo wako. Tunakuhitaji roho ya Bwana, ututawale, ututawale, utuwezeshe Jehova. Oh Yesu, naweza Jehova. Penda, ambia tu Bwana jina lako jaze na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Ambia Jehova akashuke ndani mwako, akuguze guza ambayo sio kawaida, akuwezeshe na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana akutawale katika maombi yako, akuwezeshe, kwa maana peke yako hautaweza mpendwa. Ambia Jehova unamhitaji akuguze na nguvu zake za Roho Mtakatifu. Ambia Bwana unamhitaji jioni leo akuwezeshe, akuwezeshe, akuwezeshe tu. Achilie uwepo wake ndani mwako. Ambia Jehova, ninakuhitaji Bwana, peke yangu siwezi Yesu, peke yangu siwezi Jehova, peke yangu siwezi Bwana. Ninaomba uguzo wako, ninaomba uguzo wako, ninaomba uguzo wako. Mwambie tu ashuke akujaze jioni leo. Umwambie ashuke akutende siku ya leo. Mwambie ashuke akujaze, akujaze.
C'est pourquoi la Bible déclare.
C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et cela vous sera accordé.
Oh Yesu unaweza. Jehova ni unaweza Yesu. Hosana ni unaweza jemedari.
Est-ce que quelqu'un peut demander quelque chose à Dieu ce soir?
Yesu ni unaweza Bwana.
Tu n'es pas venu en spectateur, tu es venu chercher Dieu.
Hosana ni unaweza Yesu. Ni unaweza Bwana, unaweza Jehova. Hatuwezi peke yetu Jehova. Hatuwezi peke yetu Jehova.
Est-ce que l'église peut monter en prière?
Hatuwezi peke yetu Bwana. Jehova, hatuwezi peke yetu.
Oui, cherche ton Dieu.
Tunakuhitaji. Tunakuhitaji Yesu.
Cherche ton Dieu.
Tunakuhitaji Baba. Achilia nguvu zako. Achilia nguvu zako.
Cherche ton Dieu.
Achilia nguvu zako. Penda ambia tu Bwana achilie nguvu zake.
Bunda yango oyo toyende oluka Nzambe.
Ambia Bwana achilie nguvu zake. Umwambie akujaze, akujaze.
Je sens une atmosphère ya bikama Nzambe na pokwa lelo.
Ambia Bwana akujaze, akujaze. Akaachilie mamlaka ndani mwako.
Si tu sens que la place où tu es, obondela bien te changer place.
Mwambie achilie uwezo ndani mwako. Ambia Jehova akuguze mpendwa, akuguze na msaidizi, akuguze na msaidizi, akutawale jioni leo, akaachilie neema mpya, akaachilie neema mpya.
Mais simba Nzambe na pokwa lelo.
Omba tu nguvu zake, omba nguvu zake, omba nguvu zake. Anza kuitisha nguvu zake. Mwambie tu Jehova, siwezi peke yangu Bwana, siwezi peke yangu Jehova, bila nguvu zako Yesu sitaweza.
Oh. Oui, la prière des saints monte encore.
Ninaomba msaidizi sasa ashuke anishughulikie, ashuke anisaidie, ashuke anijaze, ashuke anijaze.
Redire. Oui, tu peux monter avec l'église. Oui.
Omba tu uwepo wake akutawale sasa.
À ciel ouvert ce soir.
Oh Yesu,
Dieu seul est ma prière.
Yesu ndio unaweza Jehova.
Dieu seul est ma prière.
Mwambie achilie nguvu zake akuguze tu, akuguze katika maombi yako mpendwa, akaachilie uwepo wake ndani mwako, uwepo wa Bwana ukazidi kushuka ndani mwako, akusaidie katika maombi yako. Ambia Jehova unamhitaji sasa, ambia Bwana unamhitaji sasa. Itisha nguvu zake, itisha tu nguvu zake. Fungua tu kinywa chako, mwambia Bwana, ukasarenda tu mbele za Bwana ya kwamba peke yako hauwezi, ya kwamba peke yako hauwezi, wewe ni yatima, lakini siku ya leo asikubali ubaki yatima tena, akupe msaidizi sasa. Jehova tunakuhitaji Yesu. Bwana tunakuhitaji Mesia.
Même les sorciers doivent que ça c'est le
Yesu tunakuhitaji Baba. Achilia nguvu zako Yesu. Achilia nguvu zako Jehova.
Pikaïs,
Achilia nguvu zako Yesu.
la puissance,
Achilia neema yako Baba.
même les marabouts doivent dire que ça c'est le
Neema yako, neema yako Yesu. Neema yako, neema yako Jehova. Neema yako, neema yako sana.
Pikaïs,
Neema yako, neema yako Yesu. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako. Tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako Yesu Kristo.
Pikaïs,
Kubali utujaze Jehova, kubali utuwezeshe, maana tuwezi Jehova.
les sorciers, ça c'est
Jioni leo Baba tunakukaribisha. Roho ya Bwana shuka utusaidie, shuka utuwezeshe, shuka utuwezeshe, utuguze. Penda ambia tu Bwana akuguze, ambia tu Jehova akuguze na nguvu zake, akuguze tu, akuguze tu, akuguze jioni leo, akuguze jioni leo, akaachilie nguvu ndani mwako, akaachilie nguvu ndani mwako, akaachilie nguvu ndani mwako. Omba tu nguvu zake, omba nguvu zake, omba nguvu zake, omba nguvu zake, omba nguvu za Bwana, omba nguvu za Bwana. Mwambie tu Jehova, wewe ulituahidi, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Achilie uwepo wako, achilie uwepo wako Bwana. Mwambie achilie ushindi ndani mwako. Roho Mtakatifu akashuke tu, ambia tu Roho ya Bwana akashuke tu, ambia Roho ya Bwana ashuke tu, aondoe udhaifu ndani mwako, aondoe udhaifu ndani mwako. Roho ya Bwana akafanye maombi ndani mwako. Neno lake linasema ya kwamba Roho ya Bwana ndiye atatusaidia katika maombi. Ambia Roho ya Bwana aanze kufanya maombi ndani mwako, aanze kusaidia, aanze kukuwezesha. Achilie maneno katika kinywa chako, akaachilie hekima na maarifa, ufahamu. Ambia tu Jehova, Bila roho yako Yesu mimi ni mdhaifu, ninakuhitaji sasa. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji.
Que le miracle de Dieu s'impose ce soir.
Tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako.
La Shekinah, pendant que tu pries, si tu sens que tu es malade, touche où tu es malade.
Ambia Jehova akujaze, ambia Bwana akujaze, umwambie akujaze, umwambie akujaze, ambia Bwana akujaze, aondoe udhaifu.
Il y a un Dieu de miracle en ce lieu. Il y a un Dieu de miracle. La Shekinah.
Omba ujazo wa Bwana mpendwa, omba tu ujazo wa Bwana.
La Shekinah.
Tamani sana katika maombi yako ukajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Est-ce que l'église peut prier? La Shekinah. Alors,
Tamani sana uongozwe na Roho ya Bwana.
oui, la Shekinah. Ici, c'est la prière de l'église.
Tamani sana katika maombi yako ikuwe na nguvu. Tamani wewe katika maombi yako Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi ashuke akusaidie, akusaidie jioni leo, akusaidie jioni leo.
L'atmosphère. Yeah. Oui, nous sommes venus chercher Dieu. Ah.
Oh Yesu, naweza Jehova.
Oui, coule encore. Il y a l'Esprit de Dieu au milieu de nous.
Tunakuomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi wetu.
Même ceux qui nous suivent en ligne.
Tunakuomba Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi wetu.
Le virtuel ne peut pas empêcher à Dieu d'opérer.
Tunakuhitaji Bwana, anza kututawala sasa, anza kuachilia nguvu mpya, anza kuachilia nguvu mpya, anza kuachilia nguvu mpya.
Est-ce que tu peux prier? De partout où vous nous suivez, touche simplement Dieu à travers ce programme.
Uguzo wako Bwana katika maombi haya Jehova, neema mpya katika maombi haya, uwepo wako Yesu katika maombi haya Jehova.
Oui, coule encore, coule encore. Oui, prie encore le Seigneur.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Roho Mtakatifu, shuka sasa, akaachilie nguvu zako, achilia moto wako katika vinywa vyetu.
Oui, c'est ça même. Yeah.
Tunakutegemea katika vinywa vyetu, tunaomba ushindi.
C'est toi que nous sommes venus chercher en ce lieu.
Roho ya Bwana shuka ukatawale, Roho ya Bwana shuka utuwezeshe sasa. Penda ambia tu Bwana aguze kinywa chako.
C'est toi que nous sommes venus prier en ce lieu.
Wakati Roho Mtakatifu ilishuka kwa ajili ya mitume, iliguza kinywa chao, wakaanza kunena kwa ndimi, wakaanza kunena kwa lugha ambayo hawakuwa wanajua.
Dieu de gloire. Oui, coule encore. La Bible déclare, l'Éternel est près de tous ceux qui font appel à lui.
Ambia Bwana siku ya leo ikuwe ni kama siku ya Pentekoste, wakati alifungua mbingu, akaachilia moto wake, akaachilia moto wake, Roho Mtakatifu ikashukia mitume, watu wakaanza kunena na lugha.
De tous ceux qui font appel à lui avec sincérité. Est-ce que tu peux faire appel à Dieu avec toute sincérité?
Ambia tu Jehova, ikuwe ni siku ya leo, siku ya Pentekoste, na sisi pia tupokee tofauti, tupokee tofauti. Roho ya Bwana aanze kutufunza, Roho ya Bwana aanze kukufunza. Ambia Roho ya Bwana kufunze sasa. Ambia Roho ya Bwana akufunze mpendwa katika maombi yako.
Yes. C'est ça même.
Ambia Roho ya Bwana akufunze, akufunze jinsi ya kuomba. Ambia Roho ya Bwana aanze kukukumbusha vitu ambavyo ulisahau, vitu ambavyo haujui.
Qui va Bwana? Yo, yo, yo.
Roho ya Bwana achilie hekima na maarifa.
Yo, yo, yo.
Ambia Roho ya Bwana akaachilie ufahamu.
Qui va Bwana?
Roho ya Bwana akupe ushindi, achilie mipaka katika maombi yako.
Yo, yo.
Roho ya Bwana aanze kukuelekeza, akuonyeshe njia ya kufuatilia.
Qui va Bwana? Yo, yo, yo.
Roho ya Bwana akashuke, yeye akusaidie tu, yeye akusaidie tu.
Yo, yo, yo.
Usiongozwe na mwili wako, usiongozwe na mawazo yako, usiongozwe na watu katika maombi yako mpendwa.
Qui va Bwana? Yo, yo. Coule encore avec ton Dieu.
Tamani Roho ya Bwana akashuke jioni leo, aanze kukuelekeza, aanze kukuelekeza.
Qui va Bwana? Yo, yo, yo.
Mwambie tu sasa, karibu ndani mwangu Roho ya Bwana, karibu ndani mwetu, tunakukaribisha. Oh Yesu, natawala Jehova.
Qui va Bwana?
Jehova ni unaweza Yesu.
Yo, yo, yo.
Jehova ni unaweza Yesu. Omba tu uwepo wake, uwepo wake, uwepo wake, tuomba tu uwepo wa Bwana. Wiki hii omba uwepo wa Bwana. Ambia tu Jehova, ninahitaji uwepo wako katika maombi yangu. Ambia Jehova achilie uwepo wake mpendwa, omba tu uwepo wa Bwana.
Qui va Bwana? Yo, yo, yo.
Ambia Jehova, ninahitaji uwepo wako, ikashuke Baba.
Yo, yo, yo.
Bila uwepo wako siwezi, bila uwepo wako siwezi. Umwambia kusaidia na uwepo wake, ukahisi nguvu za Bwana katika maombi yako, ukahisi breakthrough ya Bwana katika maombi yako, ukahisi tofauti, upenyezo katika maombi yako, upenyezo katika maombi yako, nguvu katika maombi yako.
Belela ye, belela ye, belela ye. Ah, qui va Bwana? Yo, yo, yo.
Ambia Jehova, sitaki niombe tena jinsi nilikuwa ninaomba, lakini ninaomba mamlaka katika maombi yangu, ninaomba mamlaka katika maombi yangu.
Apericle de faux. Qui va Bwana? Yo, yo.
Oh Yesu, bila nguvu zako hatuwezi Jehova, bila mamlaka hatuwezi Jehova, hatutatoka washindi. Bwana tunakuhitaji. Wewe ulipea Ezekiel mamlaka ila nene na mifupa, Na sisi tena Baba, katika maombi ya Jehova tunaomba mamlaka Yesu, tunaomba mamlaka Jehova. Penda ambia Bwana kupe mamlaka katika maombi yako. Usiombe tu maombi tu ambayo itatoka bila jibu, lakini maombi inayokuwa na jibu inatakia Bwana kupe mamlaka. Ambia Jehova, ninaomba mamlaka. Ambia Bwana, ninaomba mamlaka. Ambia Mesia, ninaomba mamlaka, ninaomba mamlaka, ninaomba mamlaka. Omba mamlaka, omba mamlaka, omba mamlaka katika kinywa chako, omba mamlaka. Oh Yesu, naweza Jehova.
Yaweleza watu
Ambia Bwana aguze kinywa chako mpendwa.
yaweleza
Alinena na Ezekiel akampa kitabu akakule. Alipea Ezekiel kitabu ya kwamba kula mwanadamu. Ndipo Ezekiel alikuwa na mamlaka katika kinywa chake. Alipoenda kwa Yeremia akaguza kinywa chake ili Yeremia aweze kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Ambia Jehova, na mimi pia katika maombi haya Yesu, niguze tena Jehova, niguze tena Yesu, niguze tena Mesia. Ondoa ukaida, maneno yote nitakayonena Baba ikuwe na moto, ikuwe na moto, ikuwe na moto, ikuwe na moto. Oh Yesu, naweza Jehova. Penda, omba mamlaka ya Bwana katika maombi yako. Omba mamlaka ya Bwana katika maombi yako. Omba mamlaka ya Bwana katika maombi yako. Wewe pia ni mwanadamu kama Elia. Wewe ni mwanadamu kama Yeremia. Wewe ni mwanadamu kama Ezekia. Wao pia waliomba kwa vinywa vyao, Bwana akashusha moto. Waliomba kwa vinywa vyao, Bwana akaachilia jibu. Na wewe pia jiona leo, ambia tu Bwana jinsi ulivyoachilia mamlaka katika kinywa cha Elia, akaomba moto ikashuka. Na hata mimi jiona leo, Bwana guza kinywa changu.
Haleluya, Hosanna.
Yesu naweza Jehova.
Hosanna ni Baba.
Oh Yesu naweza, Mungu mkuu. Jehova unastahili Bwana, unastahili sifa na utukufu.
Haleluya.
Jiona leo Bwana, tumeshuka tukaonyesha alama ya kushindwa, ya kwamba sisi ni bure Jehova, ya kwamba sisi ni dhaifu.
Ibrakatelia.
Jinsi ulivyokutana na Yeremia akasema ya kwamba yeye ni mtoto mdogo, hawezi kufanya kazi, lakini Bwana, mahali ambapo unaachilia nguvu zako pana ushindi. Tunakuhitaji jiona leo Yesu, tunakuhitaji jiona leo Baba, tunakuhitaji jiona leo Yesu, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yesu. Guza vinywa vyetu, guza vinywa vyetu, guza vinywa vyetu, guza vinywa vyetu, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto ya kuangamiza, achilia moto ya kung'oa kila misingi, achilia moto ya kubomoa kila misingi, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto Yesu.
Let's be real, most people over 40 use ChatGPT like it's Google. Copy, paste, ask a basic question, move on. That's not how smart people use AI. Tomorrow we're starting the 28-day AI challenge for beginners over 40.
Oh Jehova unaweza Bwana.
Just 15 minutes a day to level up.
Penda pia Bwana, achilie moto kwa kinywa chako, kwa sababu muda sio mfupi tunaingia katika maombi ya vita. Inatakiwa unapoingia katika vita kuwe na silaha, ukuwe na nguvu, kuwe na moto, kinywa chako kuwe na moto. Ambia Jehova, ninakuhitaji sasa, achilia moto kwa kinywa changu, achilia moto kwa kinywa changu, neno lako likafanye kazi katika kinywa changu. Ambia Bwana, unamkumbusha neno lake, unamkumbusha neno lake kama vile alivyotenda kwa manabii, na wewe pia kutende siku ya leo.
Odima.
Asante Jehova. Yesu naweza Jehova. Jehova unaweza, Mungu mkuu, mtakatifu wa takatifu, Mungu mweza yote. Hatujawahi ona Mungu mwenye nguvu kama wewe, Mungu anayepasua bahari. Asante Jehova, asante Mungu mkuu, Mungu anayetenganisha giza na nuru. Asante Jehova, asante Mfalme. Mungu anayeponya magonjwa inayozidi fahamu ya madaktari. Jehova ni wetu Baba, tunaomba mamlaka kwako, ni wetu Jehova, tunaomba ushindi kwako Yesu.
Hosanna ni
Asante Jehova, na unaweza Yesu. Penda kwa hiyo hali tuende katika maombi ya vita, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Ninapotazama wakati alipea Sauli mamlaka akampa upanga, alishindwa kutumia upanga wake, alishindwa kutii sauti ya Bwana.
Na hata wewe jiona leo umepewa mamlaka, inatakiwa uanze kutumia hiyo mamlaka. Umepewa upanga wa moto, inatakiwa uanze kutumia upanga kwa ajili ya kuondoa wadui wote wanainuka katika familia yako, wadui wote wanainuka mbele za familia yenu, ili msiendelee. Anza kuwaondoa kwa jina la Yesu, anza kuondoa kwa jina la Yesu, anza kuondoa kwa jina la Yesu. Wadui wote wa familia yako anza kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Telema lisusu.
Penda, huwezi omba maombi ya vita ukiwa umekaa. Inatakiwa yainuke, kwa sababu shetani naye anatoa sacrifice wakati anafanya kazi juu ya maisha yako, wakati anakupangia kuna sacrifice anatoa. Hauwezi kuinuka katika maombi ya vita ukiwa umeketi. Simama kwa miguu ili tuanze kuangamiza kazi yote ya wachawi katika familia yetu, kazi yote ya wadui katika familia yetu, mipango zao waliopanga, kila mipaka yote waliweka. Oh Yesu, naweza Jehova. Kuna mipaka waliweka katika familia yenu ya kwamba nyinyi hamwezi kujenga nyumba, ya kwamba hamwezi kujenga nyumba ya mabati, hamwezi kujenga nyumba ya permanent katika familia yenu. Nyinyi wote mko viwango vya chini. Kuna mipaka walifanya katika familia yako. Jiona leo kwa uwezo na mamlaka umepewa, anza kuangusha mipaka yao kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuangusha mipaka yao kwa jina la Yesu. Mipaka yote katika familia yako, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Toi seulement, le reste est à moi.
Penda pinga kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali shetani atawale maisha yako, kwa sababu yeye afurahie wakati anaona mnaendelea. Kuna mipango anapanga. Wakati unapanga maono yako, yeye pia anainuka. Inatakiwa siku ya leo ukaanze kupinga njia zao waliokuwa wanafuatilia kuwapata kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote anza kupinga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Magonjwa yote katika familia kataa kwa jina la Yesu. Kataa kila magonjwa katika familia, kataa kila vizizi katika familia, kataa kila roho ya umaskini katika familia, roho yote ya upweke katika familia, maisha ya kufanana katika familia, maisha ya kufanana katika familia, maisha ya majaribu, maisha ya mahangaiko katika familia. Haribu hiyo maisha, kataa hiyo maisha, kataa hiyo maisha, kataa hiyo maisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahangaiko yote kataa kwa jina la Yesu. Upweke wote kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walionena ya kwamba nyinyi mtabaki maskini katika familia, hamtapanda viwango vingine, anza kukataa maneno yao kwa jina la Yesu. Pendo, haribu, haribu tu. Kataa maneno yao. Umepewa upanga wa moto kwa ajili ya kuangusha. Unaweza kuwa na upanga lakini unashindwa kuua. Unaweza kuwa na upanga unashindwa kufanya nao kazi, lakini neno la Bwana linasema mwenye nguvu anayekuwa na silaha akilinda vitu vyake vitakuwa salama. Jiona leo uko na silaha, anza kuharibu kila giza yote inayotawala familia yako, giza yote inayotawala ndoa yako, kataa kwa jina la Yesu. Anayekuwa na upanga anatenganisha. Kuna giza imeinuka katika ndoa yako, mgogoro katika ndoa yako, roho ya kutokuelewana, roho ya kutokuelewana, mahangaiko, aibu yote katika ndoa yako, anza kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Waliosababisha talaka katika ndoa yako, anza kupinga kwa jina la Yesu Kristo. Talaka yote kataa kwa jina la Yesu. Roho yote ya talaka katika familia kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Oh Yesu, unaweza Jehova. Bwana ni unaweza, Mungu mkuu. Penda, zidi kupinga.
Unaweza kuwa umebarikiwa katika familia yako, lakini kuna shetani ameinuka akazulia njia zako ili usikuwe msaada katika familia yako. Kata jioni ya leo inatakiwa mipango yote walipanga kuzulia baraka zako, vizuizi vya baraka zako, anza kukataa katika kazi yako, pinga katika biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi vya baraka zako kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu.
Salela bangulu. Oui, c'est encore moi.
Kataa kila vizuizi mpendwa,
Fongola
kataa kila mipango, mawazo yote wanakuwazia, kila njia yote mbaya.
Yoka pe Asi salela na mesana ba
Ninapotazama Hezekia, Nehemia hakuweza kuanza kujenga ukuta bure, ni kwa sababu iliweza kubomolea na watu walipata njia ya kuingia Yerusalemu.
Oui, fongola
Hata wewe kuna njia walibomoa ili waingie katika familia yako. Jioni leo kwa uwezo na mamlaka umepewa, njia yote walibomoa, kila daraja yote, malango yote wanafuatilia kwa ajili ya kuwapata, kwa ajili ya kuleta magonjwa. Anza kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Funga hayo malango, funga hayo malango, funga hayo malango, funga hayo malango ya umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Malango ya madeni funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu. Kutokueleka, anza kufunga kwa jina la Yesu. Malango yote walipata wakaingia katika familia yako, funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu. Kila malango yote wanafuatilia, tunafunga, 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 tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa jina la Yesu. Penda, ninataka tuingie katika maombi tena, kama vile neno la Bwana inasema ya kwamba nijapopita katika mapito ya uvuli ya mauti, kuna uvuli ambaye imefunika maisha yetu. Unaweza kuwa umefunikwa na uvuli ya mauti, uvuli ya mangaiko, uvuli ya shida. Haujawahi kupata raha katika ndoa yako, familia yenu hamjawahi kuendelea. Kuna uvuli ambaye imewafunika, lakini siku ya leo ambia tu Jehova, unifiche katika uvuli wako, unifiche katika uvuli wako, unifiche katika uvuli wako, unifiche katika uvuli wako. Akuondolea uvuli wa maskini iliyokuwa inatawala familia yako, vifungo vyote, uvuli ya vifungo umefungwa katika maisha yako, katika kazi yako. Ambia tu Jehova, uvuli wote uliokuwa juu yangu ninaangamiza, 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 ninaangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uvumi wote, uvuli wote wa giza anza kuangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna uvuli katika maisha yetu mpendwa, ambaye hatujui, uvuli ya mauti, uvuli ya magonjwa, uvuli ya kutokuoleka. Kuna vitu waliweka, wakaweka uvuli, ndiye inafuata kizazi hadi kingine. Unapata maisha ambayo wazazi wako walipitia, ndio na wewe pia unapitia siku ya leo. Kuna uvuli imefunika familia yako, lakini leo umekuja mahali pasiri ambaye Bwana ameketi. Ambia tu Jehova, uniweke katika uvuli wako, weka familia yangu katika uvuli wako, weka ndoa yangu katika uvuli wako, uning'oe, uning'oe sasa, uning'oe sasa, uning'oe sasa. Omba mpendo, omba tu, omba tu, ambia Bwana kung'oe katika uvuli wote, uvuli wa laana iliyokuwa inatawala familia, uvuli wa madhabahu ya sheria yote iliyokuwa inafuata familia. Ambia tu Jehova, sasa nimekuja Baba kukutafuta mahali pasiri, mahali ambapo wachawi na waganga hawawezi kutambua kazi yako. Nimekuja Bwana, unitoe katika uvuli wa mauti, uvuli wa magonjwa, uvuli wa njaa, uvuli wa maskini, uvuli wa maisha machungu. Ambia Bwana akutoe sasa. Omba kwa jina la Yesu, kila uvumi, kila uvuli wote, ambia Bwana akuondoe. Omba tu mpendo, omba tu. Hakuna yule anayekuwa na mamlaka Anayeweza kututoa katika uvuli, lakini ni Yesu Kristo. Wakati tumemkimbilia, anasema yeye ameketi mahali pazuri. Sisi jioni leo tuko viwango vya kumtafuta katika mahali pazuri ambapo ameketi. Ambia Jehova, wewe ulikutana na kipofu ukamhamisha, ukampeleka viwango vingine, na mimi pia Bwana, kuna mali waliniweka katika maisha yangu, kuna mali waliweka watoto wangu. Omba kwa jina la Yesu, Bwana akuondoe, Bwana akuondoe, Bwana akuondoe, Bwana akuondoe uvuli wote wa machungu, Bwana akuondoe. Kuna misingi walipanda katika familia yako, kuna misingi walipanda katika familia yako. Ambia Jehova siku ya leo, ninakuhitaji, uniondolee misingi yote mbaya, misingi yote ya kutokujua Mungu. Bwana, ninakuhitaji siku ya leo, uniondolee, uniondolee misingi yote ya kutokuoleka, uniondolee kila misingi yote mbaya, magonjwa yote. Ambia Jehova akuondolee siku ya leo. Kuna magonjwa ya familia, kansa, ambia tu Jehova aondoe kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kumwagika damu, Bwana akaondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Presha yote katika familia, ambia Bwana aondoe kwa jina la Yesu Kristo. Walinena ya kwamba mtapata ugonjwa wa ukimwi, ambia tu Jehova leo uniondoe katika hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umwambia kuondoe mpendwa. Kwa hiyo hali tena twende mbele za Bwana. Anasema tumwite, na leo tunamwita ili atuonyeshe vitu vilivyofichwa sirini. Kuna vita tunapitia katika maisha yetu mpendo, ambaye hatujui chanzo, hatujui ilianza aje. Tuambie Bwana leo tunamwita kwa ajili ya familia yetu, atuonyeshe yote ilifichwa na mababu zetu, ambaye ilifichwa, siri yote ilifichwa. Ambia Bwana leo aanze kukuonyesha, akuonyeshe display ya kazi yote ilifanyika wakati huko umezaliwa. Ambia Jehova leo unionyeshe. Wewe ulisema ya kwamba tukuite na tutatukilia. Bwana tunakuhitaji leo, anza kutuonyesha vitu vya sirini katika familia, magonjwa ya sirini katika familia. Ambia Bwana akuonyeshe. Kuna chanzo cha mafanikio, kuna chanzo cha magonjwa katika familia. Kuna mali ilianzia, kuna mali umaskini ulianzia, ambaye wewe unapitia siku ya leo usiweze kutambua. Kuna mali ambapo magonjwa yalianzia, unapitia siku ya leo usiweze kuelewa. Kuna mali ambapo utasa ulianzia katika familia yako ambaye hauwezi kuelewa, lakini Mungu ni Mungu mwaminifu. Anasema tunapomwita atatuonyesha yote iliyofichwa. Umwambie Bwana unionyeshe kazi ilifanyika na mababu zetu. Oh Jehova, unaweza Yesu. Bwana ni unaweza, Mungu mkuu. Unaweza Jehova, unaweza Baba. Unaweza Mesia, unaweza Mungu mkuu. Ndiye Jehova, tunakuhitaji Bwana. Tunakuita leo, tunakuita Baba. Tunakuita, tunakuita. Ita tu Mungu kwa ajili ya familia yako. Ita Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ita Bwana kwa ajili ya mipango zako. Ita Bwana kwa ajili ya mume wako. Umwite kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya wango. Umwite kwa ajili ya familia yako yote, damu yako yote. Ambia Jehova, wewe uvuli wako na damu yako izidi kutufunika na mbawa zako, zidi kutufunika na mbawa zako. Ambia Jehova afunike familia yako kama tai anavyotufunika watoto wake. Ambia Jehova afunike familia yako kama tai anavyofunika watoto wake. Asiwaache, asiwaache, asiwaache. Lakini wewe umesimama kwa pengo. Habakuki anasema nimesimama ili nione jinsi Mungu anavyojibu. Ambia Bwana siku ya leo, sitanyamaza kwa ajili ya familia yangu, sitanyamaza kwa ajili ya familia yangu. Vita vyote vinavyoinuka leo Bwana ninainuka. Vita vyote katika familia, ambia Bwana wewe umesimama katika pengo, haitatawala sasa, haitatawala sasa, haitatawala sasa, haitatawala sasa, kwa jina la Yesu. Ambia Bwana, vita vinavyoinuka, wewe umesimama kwa pengo, Mpango wanaopanga, wewe umesimama kwa pengo. Kazi wanaofanya, umesimama kwa pengo, haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka ukiri katika kinywa chako kazi ambayo inatendeka sirini katika familia yako, ya kwamba haitafaulu, haitafaulu, haitafaulu kwa jina la Yesu. Kuna mipango wanapanga, wakati na wewe pia unapanga. Ambia Jehova, haitafaulu, nimesimama mbele zako, haitafaulu. Nimekuja kutafuta Bwana, yeye ndiye msaidizi wangu, yeye ndiye msaidizi wako. Umwambie tu Jehova, haitafaulu. Vita vyote katika familia imefika mwisho, imefika mwisho. Inua tu mkono wako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuhitaji jioni leo. Nimeinua upanga wa moto, nimeinua upanga wa moto, nimesimama katika pengo. Kazi yote iliyokuwa inafanyika katika familia yangu, ninainua upanga wa moto, ninaanza kukata kwa jina la Yesu Kristo, ninaanza kukata kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote anza kukata kwa jina la Yesu Kristo. Umaskini, inua upanga wa moto, uanze kukatakata. Wewe ndio utakomboa familia yako, anza kukata. Wewe ndio utakomboa familia yako, anza kukata. Katika familia ya Yese sio wote walikomboa, lakini Daudi peke yake ndiye alikuwa mfalme. Ambia tu Jehova, leo Bwana ninasimama imara kwa ajili ya familia yangu, ninakata connection yote ya wachawi, ninakata connection yote ya magonjwa, ninakata connection yote ya kutokufaulu, ya umaskini. Anza kukata madeni yote, kata kwa jina la Yesu. Kata, kata tu breta. Kata kwa jina la Yesu Kristo. Kata kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umepewa mamlaka, wamefanya kazi zao muda mrefu, lakini leo kwa leo tu, jinsi Elia manabii wa Baal walivyofanya kazi asubuhi na hadi jioni, Elia aliposimama akasimamisha connection yao. Na hata wewe wamefanya kazi miaka mingi, na leo kazi yao, nena kwa kinywa chako na ujaze imani ya kwamba imefika mwisho. Oh Jehova, unaweza Baba. Yesu, tunakuhitaji. Tunakuhitaji Mungu mkuu. Leo Bwana tunapinga kazi zao. Haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Haitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mahangaiko imefika mwisho. Unatupa ushindi, unatupa ushindi, unatupa ushindi. Goliath yote aliyeinuka leo tunakata kichwa kwa jina la Yesu. Leo tunakata kichwa kwa jina la Yesu. Tunatawala, tunatawala sasa Bwana. Mahali ambapo amani ilikosekana, achilia furaha, achilia furaha, achilia furaha. Mahali ambapo shetani alipata nafasi akaweka kutokuelewana, Bwana leo unatupatanisha, unatupatanisha. Ambia tu Jehova awapatanishe katika familia. Kuna watu hawaelewani katika familia. Kuna watu hawako katika umoja. Kuna watu hawezi kuongea katika familia. Kuna watu hawezi kushare issue katika familia. Ambia Jehova leo, we ni Mungu anayepatanisha watu, utupatanishe katika familia yangu, utupatanishe. Ambia Bwana wapatanishe sasa. Bwana alete umoja, alete furaha, alete umoja, alete furaha. Roho ya matengano kataa katika familia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutengana kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutokuelewana katika ndoa kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pepo yote aliyeinuka akafanya connection yake ili msielewana, ambia Bwana leo anatoroka kwa jina la Yesu Kristo. Oh Yesu, ni unaweza Jehova. Baba utusaidie. Jehova tusaidie. Yesu tusaidie. Penda omba tu, omba tu. Zidi kufungua kinywa chako. Wewe usimame kwa pengo kwa ajili ya familia yako. Utoke mshindi. Maombi ya bidii ndiyo inaleta jibu. Rarua moyo wako ukakuwa connected, ukaambie Bwana ninakuhitaji sasa, ninakuhitaji sasa. Mahali ambapo tulikuwa tunatazama sisi kama familia tunaona ya kwamba tumefika mwisho, Hatuwezi kabisa. Leo Bwana, nimesimama katika pengo. Bwana, unatengeneza njia sasa, unatengeneza njia sasa. Ambia Bwana, tengeneza njia. Kuna vitu mlipanga kama familia, mkaona hii haiwezekani. Ambia Jehova siku ya leo, anza kutengeneza njia. Ambia Bwana siku ya leo, anza kutengeneza njia. Atengeneza njia, akaachilie nuru yake, aanze kuangazia uvuli wake ukaonekana katika familia yako. Oh Yesu, unaweza. Asante Jehova. Pendo, kwa hiyo hali tuende mbele za Bwana, kwa sababu tuko mwali wa maombi. Shetani anaweza inuka akaleta visababu, akaleta uchovu, akaleta vikwazo, alete majaribu ili maombi yetu Mungu asijibu. Jioni leo ambia tu Bwana, ninakuhitaji. Zidi kuachilia neema yako katika haya maombi, zidi kunishikilia katika haya maombi, nipe bidii katika haya maombi. Shetani yote anainuka kunizulia Bwana atafaulu, kwa sababu Baba unanijaza, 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 unanijaza. Ambia Bwana achilie nguvu katika maombi yako, azidi kuachilia nguvu, azidi kuachilia nguvu, akuwezeshe wiki hii, akuwezeshe wiki hii, akuguze wiki hii, achilie neema wiki hii. Mungu akuwe pamoja na wewe. Ambia Jehova katika maombi ya Bwana, usiniache, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu, sikia maombi yangu. Ambia Bwana akusikie, asikufiche, asikufiche katika maombi haya. Asante Jehova, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yesu. Wiki hii tunakuhitaji, wiki hii tunakuhitaji, wiki hii tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana. Tunaomba ushindi Bwana, nguvu zako, tunaomba nguvu za maombi, utuondolee uchovu, utuondolee vikwazo, utuondolee majaribu. Wiki hii Bwana tunakuhitaji. Njia yote wadui wanafuata kwa ajili ya kutupinga Bwana, tunakuhitaji, utusaidie. Pendwa, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta, kuna wale walikuwa na watazama wakasema, twende ili tuinuke kinyume na maisha yake, tuinuke kinyume na kazi yake. Na hata wewe unaweza kuwa unaomba, shetani naye amepanga, anakuja kuleta uzito, anakuja kuleta majaribu ili kazi yako isifaulu. Ambia Bwana jioni leo, kazi yote Nehemia aliposikia, Biblia inasema ya kwamba akaanza kutafuta Mungu, wakaanza kutafuta Mungu na wakaweka mlinzi kwa ukuta ambaye walikuwa wamejenga. Ambia Jehova, ninakuhitaji leo, ninanena protection katika maombi haya, ninanena protection katika familia yangu, ninanena protection katika njia zangu. Ambia Bwana aachilie mipaka, wanaopanga wasikupate, wanaokuwazia wasikupate, lakini Bwana akuwe kinga, akuwe kinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati Nehemia alikuwa amemaliza kujenga ukuta, wakaweka mlinzi kwa sababu watu wangekuja kubomoa. Ambia tu Bwana, ninatangaza damu yako sasa ikuwe mlinzi mkuu katika huduma yangu, ikuwe mlinzi mkuu juu ya mke wangu, ikuwe mlinzi mkuu katika ndoa yangu. Ambia Bwana, unatangaza ulinzi wa damu yake. Tangaza ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa damu yake, ulinzi wa damu yake, ulinzi wa damu yake, ulinzi wa damu yake. Asante Jehova, asante Mungu mkuu, asante Jemedari. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru. Unaweza Bwana, unaweza Mesia, wewe unaweza, wewe unaweza Yesu. Asante Jehova kwa neema yako. Pendwa, anza kuinua tu Mungu, umwambie tu ninakutukuza, umwambie Bwana ninakushukuru kwa maombi haya, umwambie Jehova ni wewe tu unatosha, umeachilia ushindi katika maombi yangu, umeachilia neema tena siku ya leo. Ambia Bwana ninakushukuru, ambia Jehova ninakushukuru. Asante Jehova, asante Mungu mkuu. Yesu unaweza Baba.
Tunakushukuru Mungu mkuu. Tunakushukuru Yesu Kristo. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru Mesia. Unatosha Yesu, unatosha Jehova. Tunainua jina lako Baba kwa neema na kibali. Tunainua jina lako Yesu kwa ushindi umetupa. Tunainua jina lako kwa ajili ya haya maombi. Bwana, tunahakika ya kwamba unajibu, unatufungua katika vifungo, unatubadilisha, unatubadilisha kama vile Esther walivyoomba kwa ajili ya Wayahudi wote. Bwana, ukabadilisha mipango iliyopangwa. Asante Jehova, ndio unaweza Yesu. Asante Mungu mkuu. Asante Jehova. Bwana, unastahili Yesu, unastahili Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu. Uinuliwe Yesu, utukuzwe Jehova. Asante Jehova.
Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kunileta tena mahali hapa. Leo siku ya pili, ninakuhitaji.